Tarehe 23 mwezi wa 9, Tume ya Taifa ya Umwagiliaji imekuja kutembelea mradi huu ikiwa na bodi ya wakurugenzi ikiongozwa na mwenyekiti wake Profesa Maho kuangalia mradi wa Pawaga ambao unaitwa Mkombozi ambao una lots 4. Lots mbili zinafanywa, moja na mbili inafanywa na kampuni inaitwa Confix ambayo leo hii ndio tupo kwenye site yake hapa, na loti 3 na 4 zinafanywa na mkandarasi CRJ East Africa. Thamani ya mradi huu wote ni bilioni 55 na mradi ambao unatarajiwa kukamilika ifikapo mwezi wa pili 24. Mradi huu una jumla ya hekta 6,000 na unahudumia tarafa mbili kwa wakati mmoja, na tunaamini kwamba uzalishaji wake utatoka kwenye uzalishaji wa hekta moja kuzalisha tani 2 kufikisha tani 5 kwa hekta moja. Na matarajio ya mradi huu ni kuongeza uzalishaji wa mpunga, lakini pia kuwawezesha wakulima wa eneo hili kulima zaidi ya mara moja. Kwa ni mradi ambao una matarajio makubwa kwa nchi na uzalishaji mkubwa kwa eneo la mkoa wa Iringa, lakini pia kwa Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo ni mradi muhimu na tunatarajia utakamilika kwa wakati.
Mimi naitwa Henry Maho, ni mwenyekiti wa bodi ya uongozi ya Tume ya Umwagiliaji Taifa. Tumepata bahati ya kutembelea mradi wa Mkombozi baada ya kuwa na kikao cha bodi. Kwa hiyo kikao cha bodi kilijumuisha kutembelea mradi wa Mkombozi ambao uko Pawaga katika mkoa wa Iringa. Baada ya kupitia miradi yote iko katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Kuna ujenzi wa banio ambao unaendelea vizuri, lakini tunahitaji kuongeza nguvu. Lakini pia kuna kujenga mifereji mikuu pamoja na ile ya katikati, secondary canals. Bahati nzuri hii kazi imetolewa kwa wakandarasi mbalimbali tofauti. Kwa hiyo kwenye banio ni mkandarasi mwingine na kwenye mifereji ya kupeleka maji shambani ni mkandarasi mwingine. Kazi zote zinaenda vizuri, lakini ulivyo huu mradi, banio ndio linatakiwa lipeleke maji kwenye hii awamu ambayo ni ya kujenga mifereji inayopeleka maji shambani. Kwa hiyo utakuta kwamba ujenzi wa banio ni muhimu sana ukamilike na ukamilike vizuri ili maji yaweze kupelekwa shambani. Ni mategemeo yetu na wakandarasi wamejikomiti kwamba ifikapo mwakani mwezi wa Februari watakuwa wamemaliza shughuli ambazo zimepangwa kufuatana na mkataba. Kwa upande mwingine, huu mradi utanufaisha wakulima wengi sana na eneo litakalomwagiliwa pia nalo ni kubwa. Kwa hiyo kwa manufaa ya taifa na food security ni jambo ambalo kwa kweli tume inajaribu kulifanyia kazi, na tukiendelea kwa kasi hii tutakuwa tumefikia hatua nzuri sana. Ifikapo 2030 ile agenda 1030 itakuwa imefikiwa, na mategemeo ya tume ni tume kuweza kuchangia, yani ile sekta ya umwagiliaji ichangie asilimia 10 mpaka 15 katika pato la taifa.
Kwa majina naitwa Shabani Kodi Manianga, mwenyekiti wa serikali wa kijiji cha Mbuyuni kilichopo kata ya Itunundu, tarafa ya Pawaga, wilaya ya Iringa vijijini. Kwanza ningependa nitoe pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuleta fedha nyingi sana kwenye skimu ya Mkombozi, shilingi takriban bilioni 55. Sio hela ndogo hata kidogo. Hela hizo kwa kweli zitatusaidia wakulima tulio wengi ambao kwa kweli kabla ya hapo tulikuwa tunafanya kazi miundombinu ya ovyo, tulikuwa tunafungia maloba na miba kiasi kitu ambacho kilisababisha hata mpaka sehemu yetu kama na jangwa hivi. Lakini kwa kuchukua kuja hizo hela zitatusaidia sana sisi na vijiji jirani kwamba sasa watu tutalima kwa kilimo cha kisasa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na sisi tuko naye pamoja. Ndio maana tunasema kazi ya mama ni kazi ya wote.
Mimi kwa jina naitwa Halima Halfani Rukinga. Huu mfereji wa Mkombozi, yaani utatuokoa, utatukomboa kiuchumi, na kimaendeleo zaidi. Kwa sababu huko nyuma tulikuwa tunahangaika sana kabla hatujaletewa huu mfereji. Lakini sasa huu mfereji na jina linaitwa Mkombozi umeshafika, utatukomboa kwa vitu mbalimbali ambavyo tulikuwa hatufikii, tutafikia pale. Tulipokuwa tunashindwa kufika, tutafika, kwa sababu uko kwenye maeneo yetu na kwenye tarafa yetu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa nchi, kwa kutujali, kwa kutuangalia hata tarafa ya Pawaga kwamba wale wana shida, na ni kweli tulikuwa tuna shida sana. Tunamshukuru sana kwa hayo ambayo katuletea. Mungu ambariki sana na azidi kutuangalia zaidi.
Mimi kwa jina naitwa Rashid Mtemule. Mpongeza sana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, lakini tunashauri mradi huu kutokana na mkataba ambaye umetajwa kwamba 2024 mwezi wa pili utakuwa umeisha. Tunaomba wasimamizi wa mradi huu wausimamie kwa kasi sana.